Leo mmefanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-0, lakini katika mchezo wa kwanza Kaizer walipata ushindi wa goli 4-0. Mmecheza mpira mkubwa lakini hamjafanikiwa kufuzu katika raundi inayofuata.
Haya ndio mashindano ya klabu bingwa yalivyo. Tumeweza kuona hata PSG wakimfunga Barcelona goli 4 kwake, lakini kule akapindua meza. Unaona, akaweza kumfunga 6-1 nadhani. Hii imetokea, lakini sisi tumetengeneza nafasi nyingi leo. Kocha amefanya alichofanya, wachezaji wamejitahidi wanavyojitahidi, hatukuweza kukizi vigezo vya kuweza kuwazidi goli moja tu ili tuwe sawia. Ina maana Simba hii tumejitahidi. Baada ya mpira umeona mashabiki wote wakipiga makofi kwamba wote wamefurahishwa na kiwango cha wachezaji. Sisi tunahesabu kwenye mashindano haya ya klabu bingwa lazima uingie mara kwa mara ucheze, ili mradi uweze kufika fainali na kuchukua kombe kwenye klabu bingwa.
Kwa kiwango kilichoonyeshwa umeridhishwa kabisa, una kinyongo chochote mpaka unaondoka nyumbani kwako?
Hapana, siwezi kuwa na kinyongo chochote. Wachezaji wameonyesha mpira mzuri na Simba hii ni kubwa. Pamoja umeona Tadeo ametoka, amekuja kutoka na Unyango beki wetu tunayomtegemea, lakini walioingia wameziba kama anacheza boli. Huu ndio ukubwa wa kikosi. Tukisema kwamba Simba wana kikosi kipana, hii ndio kikosi kipana. Tumefanya mambo mazuri, tumecheza mpira mzuri, tumewaonyesha Watanzania wote, hawajatoka wanasononeka, wamefurahi, ila wanajua kwamba mpira una matokeo matatu, kwa sababu kwenye klabu bingwa ndio maana sisi tunasema kule kwenye ligi yetu hii ya Vodacom tunasema kwamba usungu msungile mdoto, mkulu miago anausungula. Yaani kumchungulia utamchungulia mtoto, mkubwa mwenzako inakuwa aghalabu kumchungulia. Lakini tumeona sisi leo tuko na wakubwa wenzetu ambayo huwezi kuwafananisha na ndugu zetu Utopolo. Ina maana kama Utopolo angecheza na yule, kama sisi kule tumefungwa 4, basi Utopolo angeweza kufungwa hata 20. Au hapa kwenye eneo hii sio tumemfunga yule 3, Utopolo angechezea 5 hapa na kuondoka kwao madongo poromoka. Ina maana huu ndio ukubwa wa kikosi chetu. Tumekosea, tumeshindwa kutumia nafasi zetu, basi tunajipanga kwa wakati ujao ili kuweza kufika mbali zaidi.
Simba amepiga mpira mkubwa sana. Sasa mtakutana katika mechi ya kiporo, tunaweza kusema hivyo, na watani zenu. Kuna nini cha kuwaambia?
Watani mimi nawaambia kwa kuwasisitiza, kwa sababu najua hicho kiporo hawakitaki, wanadai pointi 3 zao, ambayo hizo pointi 3 hawawezi kupata, kikosi hatujakiona, mwamuzi hajaingia. Lakini wao kwa kuwa tunasemaga kobuna umoto midevu yokoka, wanapuliza moto huku midevu yao inaungua, wanajaribu kusema ile mechi sio tulishashinda, wapewe pointi 3 zao. Ina maana sisi tunaananiwa hadi sasa hivi tunasikitika kwa sababu wao hawajatoa kauli ya ile mechi kuicheza, lakini sisi tumekaa tunawasubiri kwa hamu. Baada ya hii kidonda basi msumari wa moto unakuja kwao, lakini wao wanakwepa. Tunawaomba wajitahidi wacheze. Ukubwa una nafasi yake. Kwa hiyo watupe nafasi yetu ya ukubwa, tucheze na watoto wadogo, tujue tunaweza tukawahurumia, kwa sababu FA tushawakosa robo fainali. Basi Mungu akijali atupangie nusu fainali.
Hurumia kama ngapi chache?
Utopolo sisi kwa ulevo wa Utopolo na maneno yao yalivyo mengi ya shombo, sisi hapa kwa Mkapa, sisi Utopolo sasa hivi tukifika hatuwezi kumfunga chini ya 10. Hatuwezi kumfunga chini ya 10.
Kipi kinakupa jeuri wewe Mzaramo?
Jeuri kwa sababu ninao masteka wangu wote. Ukiangalia kwenye kimiani kila mtu ana goli nyingi sana, tofauti na wao walivyo. Unaweza kuangalia wale waliokuwa kama wanacheza rede, hamna magoli yoyote wanayowahi. Sisi kila mchezaji anafunga, unaona viungo na nini. Ndio maana mimi nasemaga siku zote kwenye top 5 ya ufungaji bora Simba itaingiza wachezaji 3, kwenye top 10 itaingiza wachezaji 6 kwenye ligi ya ufungaji bora. Sasa Utopolo kwenye top 5 bale hataingiza hata mmoja, na kwenye top 10 huenda akajitahidi akaingiza mmoja kwa tabu, kwa mbinde sana.
Kwa Mbinde.
Asante.